Jambo la kwanza nasema pole sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa msiba uliotupata kwa kifo cha Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye amekuwa kama mzazi kwetu kwa taifa hili kwa miaka mingi. Tunashukuru Mungu kwa muda ule ambao tumekuwa naye, lakini nasema pole kwa nchi ya Tanzania na yale ambayo yametupata. Cha msingi ni kwamba tukumbuke yale ambao viongozi wetu wamekuwa wakitujulisha na kutufundisha jinsi ya kukaa kama raia wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Tumefika hapa leo kwa ajili ya kukagua maandalizi ya mkutano ambao utakuwako mwezi wa Machi tarehe 20 mpaka tarehe 24. Hiyo ndio lengo letu limetuleta mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri Injili, lakini cha msingi ni kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa maandalizi ya mkutano huu. Unajua neno la Mungu linafanya kazi kote kote, jinsi ambavyo linafanya kazi Kenya, inafanya kazi Tanzania. Mungu wetu ni mmoja, lakini Mungu amepeana karama kwa watumishi wake kwa viwango tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamepewa neema ya uponyaji, ukombozi, miujiza na ishara, lakini cha msingi mtu atarajie Mungu kufanya mambo makubwa tu katika maisha yake, kama vile aliwafanyia wengine. Hata wale ambao watahudhuria mkutano huo watarajie Mungu tu kuwaponya na kuwakomboa na watu kuokoka. Na kuchagua Tanzania ni Mungu amechagua Tanzania. Mimi kufika huku, hakuna mkutano ambao tumewahi kufanya kama ule mkutano ambao tunafanya Tanzania. Ndio watu wananifahamu kwa mikutano, lakini niko na uhakika hakuna mkutano ambao umeandaliwa na utafanywa kwa kiwango cha ajabu kwa utukufu wa Mungu kama mkutano wa Tanzania Dar es Salaam.
Naitwa Nabii Joshua Ala Montiala, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Na baraza letu la Mitume na Manabii Tanzania ndio ambao limemwalika mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ili aweze kuwa baraka kwa taifa letu. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, Mungu amempa vipawa vingi. Mimi nimefika kwake Nairobi. Nilihudhuria mkutano wa maajabu sana, na nikilala nikiamka nawaza jambo hili lini linaweza kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Zaidi ya watu 100,000 wamehudhuria mkutano na wamepokea miujiza ajabu sana mbele ya macho yangu. Kwa hiyo naomba Watanzania tuungane pamoja, tuhudhurie mkutano huu kutoka kila kona ya nchi. Utakuwa ni mkutano wa kihistoria na tutaandika historia kila mmoja binafsi kwenye maisha yake kwamba mtumishi wa Mungu alipokanyaga ardhi yetu kuna mambo ambayo tulipokea.
Hakuna mtu asiyejua kwa wale wanaomfuatilia mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel. Hakuna mtu asiyejua namna Mungu anavyomtumia kwa miujiza. Hakuna mtu asiyejua jinsi Mungu anavyomtumia kwa unabii. Hakuna mtu asiyejua. Mimi wakati mwingine hata nilikuwa nawaambia watu niko karibu naye lakini siwezi kumzoea, na kuna wakati natetemeka kwa sababu tulipokuwa Kitengela tarehe 10 ule mkutano wa Kitengela pale Nairobi ambao ulikusanya zaidi ya watu 200,000, tuliona miujiza ambayo mpaka unabaki unatetemeka, yani unahisi hivi hivi vitu vinatokea kwenye macho yetu kwenye dunia ya leo. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Mungu, pengine inawezekana mwingine jina Pastor Ezekiel ni geni kwako, lakini nikwambie tu, najua kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine una uhitaji, unatamani Mungu afanye. Hebu tukutane viwanja vya Biafra Kinondoni, Dar es Salaam tarehe 20 mwezi huu wa 3 mpaka tarehe 24. Na muda tunaanza kuanzia asubuhi kabisa saa 2. Nafikiri itakuwa ni maajabu makubwa mno. Maandalizi yetu yako vizuri, na hivi karibuni sasa siku mbili tatu hapa mbele ya televisheni zote kubwa Tanzania zitaanza kazi ya kutangaza mkutano huu, kwa sababu tulikuwa tunaenda awamu kwa awamu.